Mtazamaji wa EATV, eneo hili kama linavyoonekana hivi sasa ni eneo ambalo lilikuwa na nyumba nyingi, na tunaambiwa kwamba watu wengi wamepoteza maisha baada ya maji kutoka katika maeneo haya na kusomba makazi haya. Hali hii imepelekea watu wengi kuwa na hofu katika maeneo haya.
Kwa sasa hivi naona hofu kubwa kabisa, kwa sababu nikishaona hali ya mawingu na mvua na maradi kweli, yani amani hatuna.
Hapa nipo kwa familia ya mzee Pius hapa Ganana Katesh, ambaye ni miongoni mwa waliopata athari kubwa.
Nimepoteza watu 9. Sasa mpaka sasa nilivyo, nikisikia ngurumo ya radi inakuja ile ashiria kwamba ni yale mafuriko yanakuja.
Uongozi wa kijiji pamoja na kata nao tumepata fursa ya kuzungumza nao kuhusiana na kile ambacho kimepata kujitokeza.
Hapa iliangamiza watu wengi sana, watu 35 hawapo duniani.
Wamefariki kwenye eneo hili.
Hapa ndio ilifanya kazi kubwa. Hii sehemu yani ilifanya kazi kubwa kuliko sehemu yoyote Katesh hii.
Hapa kulikuwa na kaya za watu kadhaa.
Hapa zilikuwa kaya za watu kama kaya 8. Zote hazipo. Wamebaki watu wachache, ndio hao wanasema huyu jamaa amezika watu wake 9, huyu mzee Pius. Unaona? Na kuna mwingine hapa amezika watu wake 5, wengine watu 7.
Kilichopo sasa hivi ni hofu kubwa, kwa sababu wanapotafakari siku ile tukio lilivyokuwa na wanavyoona mvua, dalili za mvua zinataka kunyesha, wananchi kweli wengi wanakuwa na hofu kwenye eneo letu hili, kwa sababu saikolojia zao pia hazijakaa vizuri.
Wadau wa maendeleo pamoja na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kama Red Cross ni miongoni mwa wadau ambao wako hapa toka tarehe 2 kutoa huduma kwa waathirika hawa.
Lengo letu kubwa la kuwepo hapa kwa hizi siku mbili ni kutoa mafunzo ya utayari kwa volunteer ambao wanapatikana hapa hapa, ambao wengi wao ni wazao wa hapa. Lengo ni la kutoa mafunzo ya utayari kwa volunteer 100 ambao wanaenda kutusaidia kuhakikisha wanawafikia wale walengwa. Hii itatusaidia moja, kuhakikisha tunawasaidia wale watu wakubaliane na hali, lakini pia kuepusha msongo wa mawazo zaidi.
Ni dhahiri janga hili la maporomoko limekuwa chanzo kikubwa cha athari kwa wananchi, kwa sababu ndani ya jamii kuna wananchi ambao wamepoteza ndugu zao, nikiwa na maana wapendwa wao, kuna watu wamepoteza mali, kuna watu wamepoteza biashara zao na nyumba zao kwa ujumla. Kwa hiyo kimsingi saikolojia zao na afya zao za akili zimezorota.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Queen Sendiga, amesema hadi hivi sasa watu 89 wamepoteza maisha huku wengine 139 wakiwa wamejeruhiwa. Nikiripotia EATV kutoka hapa Ganana wilayani Katesh mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.